Hey, habari zenu. Karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nitapenda kuonyesha ninavyopika au ninavyotengeneza cookies au unaweza ukaziita biskuti. Unachotaka kufuata ufate maelekezo na pia uwe na mahitaji yote yanayohitajika ili kukamilisha upishi huu. Cha kwanza kabisa, chukua icing sugar gramu 100 kamili pamoja na siagi ambayo umeiyeyusha mililita 150, weka katika chombo chako cha kuchanganyia na uanze kuchanganya kwa pamoja kama unavyoona. Changanya mpaka vichanganyikane vizuri. Na ukishaona vimeshachanganyikana vizuri, utachukua vanilla extract kijiko kimoja cha kulia chakula na kuweka katika mchanganyiko wako na kuchanganya kwa pamoja. Na baada hapo chukua gramu 200 za unga ngano, anza kuweka katika mchanganyiko wako, lakini eka taratibu taratibu, usiweke yote kwa pamoja, eka taratibu, changanya. Vikishachanganyikana vizuri, weka tena hivyo hivyo mpaka itengeneze donge moja na mpaka unga wote wa gramu 200 iishe. Na baada ya hapo unaweza ukasukuma straight away na kutengeneza biskuti zako na ukaoka kama hautaki mbwembwe nyingine au design nyingine zozote, lakini mimi nataka nyingine iwe ya chocolate. Kwa hiyo nimegawa hivyo ili moja iwe niweke hii cocoa powder ili iwe chocolate. Kwa hiyo utaweka cocoa powder kijiko kimoja cha chai tu kinatosha, na kusukuma utachukua tu kidonge kimoja tu kidogo kama hivyo. Na baada ya hapo viko tayari. Sasa unaweza ukaanza kudesign shape unazotaka za biskuti zako. Na nimetengeneza design zaidi ya mbili, kwa hiyo unaweza utaziona hapo na utajifunza na utaweza kutengeneza zaidi ya hivi, au unaweza ukatengeneza kama hivi. Kwa hiyo ni mapendekezo. Kwa hiyo nimetoa idea. Unaweza ukatumia uma kama hauna vifaa maalum, unaweza ukatumia kisu kushape juu, kupiga piga hivyo vijistari utakavyoviona. Kwa hiyo angalia mpaka mwisho ili upate idea jinsi gani ya kutengeneza au kuzi design biskuti zako ziwe na muonekano mzuri. Na leo nimetumia aina tatu ya vitu ambavyo nitapendezesha biskuti zangu. Kitu cha kwanza kabisa nimetumia jam. Kama mpenzi wa jam au utapendelea kupamba biskuti zako kwa kutumia jam, tumia jam ya aina yoyote, haijalishi. Kama hautapendelea sio lazima, unaweza ukaweka alama na biskuti zako zikawa nzuri. Kwa hiyo utanakshi kwa kutumia alama kama utatumia uma au chochote. Na kingine nimetumia nazi kavu ambayo imekunwa kama unavyoiona. Kama utapendelea kutumia pia ni nzuri zaidi, inaleta muonekano mzuri na pia ni nzuri, ina texture nzuri ukila. Na kitu kingine ambacho utakiona nimetumia chocolate chip, vichocolate vipande pande hivi vidogo dogo. Kwa hiyo kama utapendelea pia ni nzuri kuweka katika biskuti zako, hautapendelea sio lazima. Weka kile wewe utakachopenda na design vile biskuti zako wewe utapenda zionekanaje, na utaenjoy tu.
Na kama unavyoona nimejaribu kutengeneza design tofauti tofauti na ni nzuri, zinavutia. Unaweza ukatengeneza kama hizi, unaweza ukatengeneza zaidi ya hizi au ukapata idea kutokana na hizi. Na baada ya hapo ukishamaliza kudesign biskuti zako zioke kwa muda wa dakika 20. Na baada ya hapo zikishakuwa tayari utazitoa na zipoe kabisa kabla hujaweka sehemu ambayo utakozihifadhia biskuti zako, na utahifadhi katika chombo ambacho hakiingii upepo kabisa. Hakikisha kama una wasiwasi na chombo chako, weka mfuko ndani au zitie ndani ya plastic bag, zitie ndani ya hilo kopo ndo utakalohifadhia ili zisipate upepo. Maanake biskuti zikipata upepo zinalainika, kwa hiyo inakuwa ukizila haufili ule ucrunch wa biskuti. Kwa hiyo unakuwa hauhisi kama unakula biskuti, yani huhisi ule utamu wa biskuti tuliozoea. Kwa hiyo wapenzi, huu ndio mwisho wa upishi wetu wa vijibiskuti cookies. Kama utakuwa na swali lolote la kuniuliza, utaniuliza katika comment section. Chochote cha kuniambia utaweka katika comment section. Tutasikilizana tena inshallah siku nyingine. Muwe na siku njema. Kwaherini.